Yaani zile video unapokuwa unanitumia ndo na
Nilikuwa najaribu kukuelezea kitu kimoja inaitwa POI, hiyo ni point of interest ambayo inaweza kuwa supply au demand au jina jingine order block.
zile video unavyokuwa Naam.
Nikakuelekeza kuna kitu kinaitwa void. Inaitwa void, maana yake nini? Void ni something empty ambayo inaweza kuwa fair value gap. Sawa.
Ndio. Naam.
Hii inaitwaje? Liquidity inducement ambayo imetengeneza equal highs liquidity. Subiri zikaja kuwa taken out, ikaja kutouch POI ambayo ni supply, price ikageuza chini.
Ndio. Ndio.
Umeona hii gap hapo?
Ndio.
Sawa. Ilikuwa na fair value gap hapa mpaka hapa.
Naam.
So unakuta sometime hapa hauwezi ukaingia kwa sababu unakuta hii sio muda wa kuingia. Tutasoma muda wa kuingia kwenye market. Kwa hiyo inatakiwa iende mpaka juu kwenye supply touch ndio igeuze.
Naam.
Lakini before ya reverse unaweza kuona kulikuwa na choch
Ndio.
like this one. Unaweza ukaiona. Take out liquidity ikaenda mpaka juu huko.
Ndio.
Na hapo unaweza kuona hii zone tulivyochora. Kuna hii hapa pia ilikuja chini kwenye demand huku.
Ndio. Ndio.
Unaona kuna void ambayo ni fair value gap pia.
Naam.
Na confirm kwamba this demand is real. Tunasubiri ije itouch huko chini, ikaja ikatouch ikageuza.
Ndio. Ndio.
Simplest ni hivi.
Kwa hiyo hapo naomba niulize swali hapo brother.
Market ilikuwa inashuka chini.
Nasema naomba niulize swali hapo. Kuna maana yani ile inefficiency ikiwa ina fair value gap, sio lazima uchore zone kwenye ile fair value gap, ni sio lazima.
Ukishazoea ndo utaacha, ila kama ni wewe hivi ukiwa unaacha utasahau unakuwa unatumia. Wewe chora,
Eh?
wewe unaanza chora, tunaelewana? Lazima usiangalie kwa macho, unielewa?
Ndio.
Mimi hapa nimeshajua kuna fair value gap, wewe hautajua, chora, sababu next time utakuja uiache fair value gap uingie huku, wakati ilikuwa inageuza kwenye fair value gap. Na nimesema kuingia kwenye fair value gap au POI, supply na demand, inategemea pia na zile sessions tutaenda kusoma kule mbele. Kuna wakati ambao ni vyema zaidi kuingia kwenye fair value gap kuliko kuingia kwenye supply au demand au POI.
Naam.
Kwa zote lazima, hata kama utachora kwa ubongo tu kichwani, lazima ufahamu.
Naam. Ndio.
Na hii hapa tuliamua kubuy kwa sababu gani?
Na kwa mfano na
Tuliamua kubuy kwa sababu tayari ilionyesha hapa kuna stop hunt, alafu ikaja ikavunja structure ya huku, sawa.
ndio.
Tukawa tunasubiri ije kumitigate hapa tuweze kubuy.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo ni ile entry model ya kwanza tulisoma, stop hunt, choch, mitigate.
Kwa hiyo
Hii ni ya pili tutasoma leo, kwamba unakuta kuna stop hunt, choch, inducement, mitigation, unaingia kwenye trade.
naam.
Kumbusha setup ya kwanza tulisema inaitwaje?
Setup ya kwanza.
Setup.
Setup ya kwanza ni ile AMD.
Eh?
AMD.
Ah, mzee, hayo sijakufundisha mimi.
Ile AMD ya
Hiyo ni video. Achana na videos.
eh?
Zungumzia kitu ambacho nimekufundisha.
Anasema setup ya kwanza ni break of structure, choch mitigation.
Sio break of structure. Nilisema stop hunt. Na nimesha kuelekeza tofauti ya break of structure na stop hunt. Ni stop hunt, choch, mitigation, sio break of structure. Kisha yani break of structure sio break of structure baada ya choch kutokea. So huwezi ukaita break of structure, unaita stop hunt. Hivi vitu ni vya kutaja maneno, lakini vinaonyesha, je, unaelewa chati au unakalili.
Naam.
Ukiniambia pale ni break of structure, mimi mwenyewe nashangaa. Ile ni stop hunt, sio break of structure. Sikiliza hizo video vizuri.
Ndio. Naam.
Break of structure inaendelea kwa break of structure, ila baada ya stop hunt hiyo sio, baada ya change of character hiyo sio break of structure.
Naam.
Unaelewana hapo?
Ndio.
Kwa hii ni setup ya pili yenyewe unaongeza liquidity pale katikati kwamba stop hunting, choch, inducement ambayo ni ya liquidity, alafu sasa mitigation ndio hii, kwa sababu ya hii inducement hapo. Unaona hizo alama za dola, tulisema aina za alama za dola zinamaanisha nini? Zinamaanisha liquidity.
Inducement.
Hello?
Ndio, nakusikia bro.
Hello? Hello?
Hello? Unanisikia?
Endelee kesho.
Mimi naongea, unanisikia?
Hapo nakusikia.
Eh? Hello?
Yeah, so nilikuwa najaribu kukuonyesha hivyo vitu hapo.
Ah,
Andika sasa setup ya kwanza, stop hunting, choch, alafu inafuata nini?
ndio.
Inafuata mitigation. Sawa. Ya kwanza ni stop hunting, choch, mitigation.
Mitigation.
Ya pili ni stop hunting, choch, inducement, mitigation.
Ndio.
Umenielewa hapo?
Ndio. Ndio.
Umenielewa? Unaweza ukaniambia hii ni setup, hii tumetumia setup gani?
Ndio.
Hapo tukiingia hayo maeneo tunakuwa tumetumia setup gani?
Rudia tena brother hapo.
Tunakuwa tumetumia setup gani?
Hello brother.
Bwana naongea.
Hapa tumetumia setup ya hello? Hello? Hello?
Hiyo chart unaiona hapo ni setup gani?
Hello? Hii ni setup ya stop hunting choch mitigation.
Sawa, hiyo iko sahihi. Hii hapa, hii ni nini?
Hii ni pia, hii hapa ni stop hunting choch mitigation pia.
Sawa. Hii hapa,
Hii hapa stop hunting choch inducement mitigation.
rudia, sijakusikia.
Eh? Hello? Hello?
Rudia, sijakusikia.
Hii ni setup ya stop hunting choch inducement mitigation.
Okay, sawa. Sawa. Hizo zote ambazo umezisema wewe ni za reversal.
Naam.
Sawa?
Ndio.
Umenisikia?
Ndio.
Ni za nini?
Na za reversal.
Reversal. Kuna muda reversal imeshatokea, market inaendelea kama hapa. Kwa hiyo una trade kwa mitigation tu ya supply au fair value gap. Unaelewa? Sasa assume hapa ilikuwa ni fair value gap. Kwa hiyo price ilienda ika mitigate hapa.
Naam.
Sawa, baada ya kuwa umeshapata entry yako ya kwanza ya choch, zinazofuata ni break of structure.
Ndio.
Mfano wa entry ya hapa Ilikuwa ya continuation kwamba trend imeshaanza kwenda juu, tumesha confirm kwa sababu imetengeneza higher lows. Kwa hiyo tunasubiri ikirudi kumitigate fair value gap au demand, tunaingia kubuy. Kwa setup nyingine ni ya continuation ambayo ni ya kusubiria mitigation.
Naam. Naam.
Umenielewa?
Nimekuelewa bosi. Naam, nimekuelewa.
So real setups hizi hapa, picha za kweli ni hizi hapa. Unaona? Hii ni ya continuation. Sasa on continuation unaweza kukuta iko direct hivi, nyingine ya continuation on the way ikatengeneza nini? Liquidity. Tumenielewa mpaka hapo?
Naam.
Yaani ipo kwenye downtrend, mfano hapa, si ndio?
Ndio.
Kabla price ijaja kutouch hapa, yaani kuonyesha. Sijui unanisikia?
Ndio. Nakusikia.
Market kwa mfano ina move hivi. Unaweza kukuta ikaenda hapa ikatengeneza hapa, ni ngumu kutengeneza iko wazi, nitajitahidi. Ikatengeneza hivi, alafu ngoja nikuonyeshe kitu. Alafu huku juu kukawa na zone, unaona hapa
Ndio.
kukawa na zone, maanake hii itaingia kwenye mitigation, itakuja kumitigate hapa iendelee kusell, lakini on the way ilikuwa na nini? Liquidity. Si umenielewa mpaka hapo?
Ndio.
Kwa hiyo hii maana yake ni mitigation ya kawaida, lakini on the way ina nini?
Ndio.
Ina inducement. Umenielewa?
Ndio.
Hello.
Naam.
Eh? Unanisikia kiongozi?
Nakusikia, nakusikia.
Kwa ndio hiki kilichotokea hapa chini.
Ha?
Kwa tutaendelea kaa mbali na simu.
Ndio.
Sasa hivi ndio umesogea. Kigezo cha choke ambacho tulizungumza, tulisema lazima price iguse supply au demand. Unaona mpaka hapo? Lazima price iguse supply au demand like this one.
Ndio.
Ikisha touch huko juu ikarudi chini ika create choke, hii choke inakuwa very strong. Hawa wametumia break of structure ndio choke tu hii hapa. Unasubiri price irudi kumitigate, lakini inaporudi kumitigate inakutana na inducement.
Ndio.
Inazidi kutupa nguvu zaidi kwamba hii setup inafanya kazi. Cha kwanza kwa sababu ya higher time frame supply, cha pili ni choke, cha tatu kuna inducement, alafu juu supply imepatikana. So price ikirudi ina mitigate, kwa ni entry kwenye lower time frame ambayo inaonekana kama hivi. Umenielewa?
Ndio.
Hello.
Ndio, nimeelewa.
Mzee, kimya huu inabidi tuendelee kesho.
Eh? Hello? Ah, yaani sauti kuna muda inakata, kuna muda nakusikia vizuri. Sasa na mimi pia sijajua kama unanisikia vizuri au hivyo hivyo.
Yaani mimi nakusikia kwa mbali, lakini kuna muda si unasogea na kusikia vizuri.
Anatumia headphone. Sasa sijajua kwa sababu nikichomoa nahisi kama ndo unisikii kabisa. Hebu ngoja nijaribu.
Hapo ndo nakusikia. Kichomoa tusikilizane. Headphone si inakuwa na ka mic sehemu. Umenielewa? Lakini hapa kwenye hizo za continuation na za reversal. Kwa tumezungumzia za reversal na za continuation. Sawa? Za continuation zinakuwa na break of structure.
Ndio.
Sawa?
Ndio, ndio, ndio.
Za reversal zinakuwa na choke. Kwenye reversal una stop hunt, choke, mitigation. Ya pili stop hunt, choke, inducement, mitigation. Alafu kwenye continuation unakuta tu kuna normal mitigation. Yaani kuna break of structure alafu mitigation. Mitigation ya kwenye supply or demand. Sasa ili iweze kuwa ya supply or demand lazima kuwa na break of structure.
Ndio.
Tulisema conditions Za supply na demand, si ndio mzee? Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye continuation kuna hizi mbili, kuna ile break of structure of mitigation ya kawaida, lakini unaweza kukuta kuna break of structure inducement, alafu ndio inatokea break of nini?
Naam.
I mean ndio inatokea mitigation kwenye supply au demand.
Ndio.
Ukiangalia huu mchezo unaoonekana hapa ni unaitwa liquidity accumulation. These guys wanachofanya wanasubiri where is the market going to grab liquidity. Ikisha grab juu unasubiri itokee nini? Change of character, alafu break of structure, alafu mitigation. Likewise hata hapa nakuja kachukua liquidity chini kaenda juu kutengeneza choch, sisi tunasubiri irudi kumitigate hiyo demand ambayo imechorwa hapo.
Naam.
Umenielewa mpaka hapo? So this was trendline liquidity elaboration. Swali lolote?
Ndio. Hapo ningeomba urudie kwenye kuanzia hapa kwenye nini hizi? Kwenye continuation na reversal hapa mpaka nasema ningeomba urudie kwenye hizi continuation na reversal mpaka hapa kwenye continuation na reversal mpaka hapa tulipoishia kwenye hizi liquidity grab.
Wapi? Kwa nini? Reversals umezielewa zile tumeshazisoma. Stop hunting, choch, mitigation, setup ya kwanza. Ya pili, stop hunting, choch, inducement, mitigation. Sawa. Tunaanza za reversal.
Ndio.
Hizo mzee wangu uandiki, yani hautaelewa kama utakuwa unasubiri usikilize tena. Because kama unaandika inakuwa sijui unaachwa vipi, kwa sababu huwa tunafundishwa hivyo. Tu unafundishwa at the same time unaandika hivyo vitu. Kwa sababu kama unachelewa kuandika, si unaniambia kwamba choch umesemaje? Narudia kusema.
Ndio.
Ukiwa unasubiria utasikiliza ndo uelewe, hautaelewa. Nikwambie tu ukweli. Yaani itakuwa ni sawasawa tu na kutumia, haitakuwa tofauti na mimi kuwa na rekodi na kutumia video.
Mimi nakuwa naandikaga vile unavyo sema hapa nilipo umeme umekatika. Kwa hiyo yani kuna kwa na shida pia kwenye kuandika hapo sasa.
Sasa hapo changamoto. Hizo continuation mbili umezielewa?
Umeme nini?
Yaani hizo continuation ni hivi, ni process tu ya kumitigate supply au demand. Umenielewa? Haina mbwembwe. Yaani unakuwa na continuation yako, market ishaanza labda inatengeneza lower lower.
Ndio.
Yaani market inashuka labda hivi chini. Sawa, mitigation ya kwanza kwamba hapa si una nanili juu huku, maana yake unatengeneza supply, utachora zone hapo. Why? Because imeshatii kwamba kuna break of structure huku, alafu na momentum ni kubwa kurudi chini, imekizi vigezo vya supply na demand.
Ndio.
Kwa hiyo unachosubiri wewe ni price kurudi kumitigate hapa. Ikimitigate hapa una sell. Kuna wakati haiendi kumitigate moja kwa moja, ndio setup ya pili ya continuation. Sawa, kwa hiyo hii ya kwanza ni break of structure alafu mitigation.
Hapo nimeelewa brother.
Ile ya pili yenyewe ina baada ya kwenda moja kwa moja kumitigate inakuja kwanza inatengeneza inducement, ndio inakuja kumitigate, inaendelea kwenda chini.
Naam. Hapo nimeelewa bro.
Sawa?
Sawa.
Eh?
Ndio, sawa, nimeelewa.
Kwa hiyo zipo hivyo. Ambayo inakuaga more strong ni ile ambayo inakuwa na inducement. Zote mbili, ambayo inducement inakuwa na nguvu zaidi.
Hello brother. Eh?
Setup ya trendline liquidity ambayo tumeisoma. Huwa si trade mara kwa mara hii. Okay, kuna kitu kinaitwa accumulation. Tutasoma kwenye market sessions huko. Ukikuta kitu kina accumulate kama hivi, you have to be very careful. Unaweza ukajikuta wewe upo kwenye mtego. Kwa hiyo mara nyingi huwa tunasubiri ije kuchukua liquidity. Naona kama hii ilikuwa continuation maana yake. Sio, umenielewa? Ilikuwa uptrend, lakini ikafika sehemu ika create nini? Inducement kabla ya kumitigate nini? Demand. Si tukasubiri ikaja kumitigate ikaendelea kwenda juu.
Bro. Hello. Sikia.
Mawili labda
Tusikii.
unasumbua sana.
Hello. Tanzania yetu.
Itakuwa
Hebu uliza swali lako.
nasema hivi. Hello?
Aha.
Yaani sio nilikuwa nauliza swali, nilikuwa nasema mtandao unasumbua kwa hata kukusikia unaweza kuongea maneno sita nikayasikia mawili au moja. Hapa sasa hivi sijajua kama unanisikia vizuri.
Da, mzee tuishie hapa. Nitakutumia hii video alafu utaisikiliza.
Sasa hivi ungejaribu kuendelea kwa sababu naona nakusikia vizuri. Sasa inawezekana sehemu ambayo nilikaa,
Yaani tutapoteza muda tu, yaani tutapoteza muda mzee. Nitakuja nirudie tena, ni bora tu tukastop hapa.
kwa hiyo
Kama una swali uliza.
hapo swali sina brother.
So unaona hii na yenyewe ilikuwa continuation inaenda juu, maana yake inatengeneza higher highs, higher lows. So ikafika at the point ika create very very clear. Unaweza ukaniambia hii POI kwa nini ni very very clear demand? Unaweza ukanipa sababu mbili. Kwa nini hapa imechorwa hii? Kwa nini hapa alichora hii? Alichora demand.
Alichora demand kwa sababu kuna break of structure hapo juu.
Yaani nipe jibu kamili kabisa. Kwa nini alichora?
Hello?
Sababu kwa nini hapa ilichorwa demand?
Amechora hiyo demand kwa sababu hapo kuna break of structure,
Kuna
kwa sababu hapa chini kuna yani amechora hii demand.
hello? Alichora?
Hello?
Kwa nini?
Nasema hivi, amechora hii demand kwa sababu hapa ya hii break of structure hii hapa.
Kwa sababu ya nini? Ya break of structure.
Kwa sababu ya hii break of, ndio.
Kwa sababu ya
Kwa sababu ya break of structure.
break of structure. Si ndio? Sababu ya break of structure.
Ndio.
Hello?
Ndio. Nasema ndio.
Kiongozi unaniangusha sana. Sasa nakutumia video zote zile unazisikiliza kwa. Sio tukawa tunarundika vitu na tunaelekea mwisho sasa hivi. Sikutaja sababu moja. Ukitaja sababu moja ukasema ni kigezo, umekosa. Lazima zote mbili ziwepo, na nilikwambia siku ile kama kuna break of structure, hakuna inefficiency, haiwezi kuwa supply wala demand.
Ndio.
Utakuwa ujibu full answer hapa kwamba why, because ya break of structure and this inefficiency. Hata ungeniambia high momentum ningekuelewa. Umeelewana hapo? Kwa sababu sio break of structure, sababu ni break of structure and inefficiency. Sitaje moja. Ukiangalia kigezo kimoja umekufa. Hata kule mbele tutasoma vigezo vya kupata entry. Kichukua kimoja ukaacha vingine, invalid, sio sahihi. Hapo unakuwa umetumia kitu kingine kutrade. Forex inahitaji umakini wa hali ya juu sana. Yaani ukiwa na ignorance ile ya kupotezea mambo, itakuwa ngumu sana. Kwamba umefundishwa hivi, wewe unapunguza kimoja, inakuwa ngumu sana.
Naam.
Yaani inakuwa ngumu sana. Make sure mimi nikizungumza kitu nimekifanyia research. Nikizungumza kitu usikipunguze.
Naam.
Sasa labda uongeze kitu kingine, ila usipunguze. So hapa ni break of structure and inefficiency.
Ndio.
Maana nimeona nianze kuuliza maswali. Sio tunaenda tu mbele. Alafu hii ni aina gani ya liquidity hapa iliyotengenezwa?
Hii hapa ni iko high, iko low.
Sasa nikikuuliza hii setup ni setup gani? Ni ya reversal au continuation?
Hii hapa ni setup. Hii hapa ni ya continuation
Ya, ni ya continuation. Kwa hiyo tunasubiri ije kumitigate hapa kwenye nini? Kwenye demand
kwenye POI.
ambayo ni POI. Sawa? Point of interest. Naomba tuishie hapa, nitakutumia video.
Ah, sawa brother. Sasa na swali hapo brother. Kwenye zile video za nyuma kuna sehemu uliwahi kusema kwamba unaweza ukanini ukaweka entry katika sehemu ambayo sio lazima unini, sio lazima ukute kuna fair value gap.
Kuna
Sasa hiyo sijajua inakuwaje wakati unasema kwamba supply au demand ni lazima iwe na, nasema hivi kwenye zile video zilizopita kuna video ulisema kwamba sio lazima kila sehemu kwamba utakutana na supply na demand.
nimesema vigezo gani?
Gap. Kuna sehemu nyingine unaweza ukakikuta kimoja wapo na unaweza ukanini na unaweza ukaweka entry.
Lakini swali langu hapa liliuliza nini? Si niliuliza kwa nini hii ni demand?
Eh?
Swali langu hapa liliuliza kwa nini hii ni demand, si ndio? Majibu yake yalikuwa ni kwa sababu kuna break of structure na nini na inefficiency.
Ndio.
Sikuuliza kuhusu fair value gap.
Naam.
Hata kama ingekuwa fair value gap, tumeshasema zina sifa zile zile. Sema fair value gap inapochora ni tofauti na inapochora nini supply na demand. Huwezi ukachora fair value gap sehemu ambapo hakuna inefficiency. Inapatikana vipi? Ndio maana hata hapo ukichunguza vizuri kuna gap. Yaani inefficiency always lazima i create fair value gap on the way. Ila hapa tulikuwa tunazungumzia demand.
Naam.
Sawa?
Ndio.
Usichanganye hayo mambo. Tuliza. Hebu rudia rudia concept zile za fair value gap, supply and demand. Uzielewe kabla hatujaenda mbali. Unless sasa tutawaste muda. Yaani bora tukakaa wiki tunarudia kitu hicho hicho
Naam.
kuliko tunamaliza na kuja kurudia mwanzo huoni ulipoelewa.
Ndio.
Tafadhali hizo video usisikilize kumaliza. Biggest problem la wanafunzi wanakimbiliaga kumaliza. Yaani mwalimu fundisha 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 tumalize. Fundisha fundisha, nafikiri huko mbele labda atakutana na holy grail, labda strategy ya kuambiwa ukiona mbili tayari buy au tatu sell. Haipo. Analysis ni uchambuzi. So unatumia concept mbalimbali kupata entry. Hakuna something like 2 3 4, no. Ni uchambuzi, ni ka process, na ndo tunasoma hizo process.
Ndio.
Sababu nimeshagundua because nasoma saikolojia mimi nafahamu.
Naam.
Kuna student atakwambia muende kumaliza, anategemea huko mbele kuna something. Kwa hiyo huku nyuma anakuwa anapita tu, anategemea hiyo holy grail sasa ambayo haipo. Holy grail ya forex ni kuconnect basics concept kuendelea huko mbele.
Naam.
Ukiacha break of structure ukasema na supply demand naangalia tu inefficiency, angalia break of structure, umeshapotea. Si umenielewa? Lazima uconnect point zote kule.
Ndio. Ndio.
Basi niwatakie usiku mwema.